Tabia ya Paulo. Alijenga tabia ya kuishi kwa ajili ya Yesu. Macho yake yalikuwa kwa Yesu na sio kwake. Macho yake yalikuwa katika yale ambayo Yesu anafanya na sio yale anayofanya. Macho yake yalikuwa katika yale ambayo Yesu ameshafanya na sio yale yaliyotoka kule nyuma yake. Na ndio maana nasema jambo moja nalifanya, ninasahau yaliyo nyuma yangu. Kama unataka kuwa mtu mwenye kutimisha jambo, sharti ni lazima usahau yale ya nyuma. You have to forget the past. Mwangalie jirani yako. Naishi kama nahitaji mkalimani hapa da karabo shaka. You have to forget the past. Lazima usahau yaliyopita. Mwangalie jirani yako, mwambie bado macho yako yapo katika yaliyopita. Hauwezi kuwa mwenye kutimiza jambo kama macho yako bado yapo katika yaliyopita. Nyuma yako kuna mambo uliyofeli kufanya. Nyuma yako kuna kukwama ulikokwama. Behind you there are negative things. Negative things that you could not fulfill. So the devil will always use those negative things, negative experiences to make you lose focus. Atatumia mambo yaliyo kinyume na mabaya uliyopitia kule nyuma ili kupoteza focus yako ya kuangalia malengo ya kule unakotaka kwenda. Sema amina kubwa kama unaipata. Praise be to Jesus. Nilijiona jana nikiomba, nikihubiri Kiingereza mwingine na tafsiri. Na hii ni karama ya watu pia. Amina tena kubwa, ni karama za watu. Na karama hii tunaihamasisha na tunaiamsha ili nayo isilale ndani ya watu. Sema amina kubwa kama unanipata vizuri.